Dear Chris Rock, kwenye Spiral kuna vitu vichache ambavyo mi naona umezingua, kwa sababu Spiral, it was the best movie until you came in with your unfunny lines in the movie. Well, nitaenda kukuchana leo live from Tanzania. Well, that was a Spiral character. Unajua nilikuwa nimeingia kwenye character kidogo kama vile Jigsaw. Yeah, Padili James. And this is Movie Plus. Spiral imekuwa directed na Darren Bousman, imeandikwa na Josh Stolberg pamoja na Peter Goldfinger. Original creators wa Saw franchise James Wan na Leigh Whannell waliserve kama executive producers alongside star movie hii Chris Rock. Sasa hebu twende tukaangalia vitu vitatu katika movie ya Spiral na tuweze kuangalia ni kwa namna gani ambavyo mimi ninaona Chris Rock haikutendea kazi movie hii. Tunaenda kuangalia performance, tunaweza kuangalia story na kwenda kuangalia genre. Performance ya Chris Rock ilikuwa ni average. Ndio alikuwa na good lines ambazo sometimes zilikuwa ni punchy, lakini pia alikuwa na good lines ambazo sometimes zilikuwa funny. Lakini installment ya 9 ya Saw imekuja na vitu vichache ambavyo havikuwa vizuri ukilinganisha na installment 8 zilizopita ambazo zilikuwa ni punchy sana na zilikuwa zina elicit fear kwa audience wetu. Na ukiangalia Chris Rock hakuitendea haki hii performance kwa sababu moja, nadhani haikuwa na ule uzito wake kama protagonist. Maanake namuona alikuwa kama vile naive na rookie cop badala ya kuwa protagonist ambaye ana growth ambayo ina happen from one stage to another all through different plots. Lakini yeye pamoja na kuwa na character mwingine mkubwa duniani Samuel A. Jackson, naona hakuitendea haki duo yao kwa sababu hatukuona more performances zao kama two different characters ku advance plot. Lakini pia naona performances zao zilikuwa more boring kwa sababu hawakuwa na interactive lines, interactive situations ambazo zilitufanya wao kuwaelewa zaidi kama character, lakini pia kumuelewa Spiral mwenyewe huyo antagonist, lakini pia kuelewa ni jinsi gani wanavyoweza wakatumia ubongo wao ku advance their detective work kumpata huyo main killer. Twende tukaangalia story. Sasa story inakuja na moyo wake wenyewe kwa sababu Chris Rock ali pitch treatment kwa producer mmoja wa Hollywood kule Brazil alipoenda kwenye harusi na akafanikiwa kupata nafasi ya kuweza kustar kwenye hii filamu na idea yake mpya. Sasa story inakuja na kitu kipya japokuwa inafuata formula ile ya Saw. Japokuwa kuna vitu vichache imebadilisha. Kwanza, Jigsaw character yenyewe imebadilishwa na kuleta character nyingine. Lakini pia namna ambavyo hizi violent actions zinavyofanyika kidogo ni tofauti from the original Saw franchise yenyewe ya mwanzo. Lakini japokuwa hii ni 9th installment, yenyewe pia imekuja na story ambayo inaelezea from a different angle matukio mbalimbali pamoja na backstory, ikiwa inaipa nguvu story kuipeleka mbele pamoja na plot zake. Licha ya hayo yote, story kidogo ina hold water, lakini namna ambavyo imekuwa executed ni tofauti na ambavyo tumezoea horror film hii inavyokuwa ina elicit fear for entertainment kwa sisi audience. Niseme pia character ya Chris Rock haikuitendea haki story kwa sababu story ilikuwa ina demand more punchy lines inaweza kusema, lakini pia na more dramatization. Kwa Chris Rock ambaye ametoka from comedy into drama, naona he wasn't the right person for this role. Genre. Sasa kwenye genre at least naona kuna kitu kilitendeka. Maana yake kusema ukweli, zile trap zilikuwa ni original, zilikuwa ni authentic, lakini pia zilikuwa na creativity ndani yake. Sasa ile trap ya kukatwa vidole, unajua mpaka unakufa. Na naona at least kulikuwa kuna creativity ilifanyika. Sasa ile opening scene ya kukatwa ulimi. Lakini nipende kusema ya kwamba story ilikuwa iko hinged sana na past. Yaani past ilikuwa ina inform present kwa kiwango kikubwa sana, badala ya story kuwa na asilimia kubwa ya present na story kuwa na moyo wake wenyewe katika present. Na ninaona nadhani walihitaji kuihinge story na past ili kuipa nguvu, kwa sababu kama unaleta treatment mpya katika franchise ambayo imekuwa ina moyo wake wenyewe, nadhani unahitaji kuwa na kitu original. Na kwa hapa naona at least genre iliweza kutendewa haki, hasa hasa kwenye trap na hasa hasa kwenye dramatization of different traps na kuelicit fear kwa audience, ili kuonyesha audience ya kwamba still ile authentic test ya movie nzima ya Saw ipo, japokuwa hii niweze kuiita kama vile spin-off Iliweza kuleta kitu cha tofauti kabisa na ambacho sisi original fans wa Saw miaka hiyo ya 2010 na kitu tulikuwa tunategemea. Alright, naomba mnisikilize. Sawa, nyinyi mnaangalia show hamtaki kusubscribe. Ambaye subscribe nitamfata kwake, nitamteka, nitamweka kwenye trap. Subscribe, like, endelea kufuatilia maujanja mengi toka Taiplustz. Endelea kuwa unplugged.